Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Natumaini uko poa na unaendelea kuwa karibu nasi. Tuko kwa ajili ya kukusogezea habari zote zinazotrend mitandaoni na kila sehemu. Issue ni moja tu kwamba unaweza kutufollow Instagram, Facebook, lakini pia unaweza ukajiunga na grupu letu la WhatsApp. Instagram tunapatikana kwa jina la Mwendokasi TV, Facebook tunapatikana kwa jina la Mwendokasi Media, lakini pia chini ya hiyo dashboard utaona link ya WhatsApp, unaweza kuibonyeza na ukajiunga nasi kwa stori zote ambazo zina trend duniani kote. Karibu sana na imani utakuwa umetisha kinomanoma. Jumamosi ya tarehe 28 imebadilisha maisha ya bidada kuitwa Jokate Mwegelo kwa kuweza kuteuliwa kuweza kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia Dr. John Pombe Magufuli. Jokate Mwegelo ambaye aliwahi kuwa mshindi wa pili kwenye mashindano ya Miss Tanzania 2006, mashindano ambayo Wema Sepetu aliibuka mshindi kwa kushinda taji hilo kwa mwaka huu hapo 2006. Sasa mamia wameamua kumshambulia Wema kisa Jokate kuweza kuwa mkuu wa wilaya. Wamedai kwamba aendelee tu na kiki za Insta, ambapo weekend hii hapa, kama utakumbuka vizuri, imekuwa ni yanenda kwa usalama katika mitandao ya kijamii kutokana na habari kubwa kabisa ya Mheshimiwa Rais kuteua viongozi mbalimbali wapya, huku habari kubwa ya mastaa ikiwa ni kutokana na mwanadada Jokate Mwegelo kuteuliwa kuwa mkuu wa wilaya. Watu wengi wamefurahi sana hasa kutokana na uchapakazi wa mwanadada Jokate, lakini pia kutokana na moyo wake wa kujitoa na kusaidia wengine. Lakini wengi wamekuwa wakitoa mapovu kwa mwanadada Wema Sepetu huku wakisema kuwa inawezekana kabisa kuwa nafasi hii kubwa aliyopewa Jokate hata yeye alipaswa kuwa nayo, kutokana na ukweli hata kuwa hata yeye amekuwa katika siasa miaka mingi. Swali ambalo limeleta minong'ono mingi sana. Sasa swala linalowafanya wamtukane na kumtolea mapovu ni kutokana na tabia ya Wema ya kushindwa kujiheshimu na kutokuwa na siri kwa kila kitu. Amekuwa akijiingiza katika mambo ya hovyo yanayomuondolea sifa ya kuwa na wadhifa mzuri. Hizi ni baadhi ya comments za mashabiki ambazo amezitupia kupitia kurasa za mitandao ya kijamii. Rania_Ramini amesema nikiwa na kama mwenyekiti wa chama cha wasoma comments Tanzania na mteua Bi Wema Sepetu kuwa mkuu wa kuonyesha makalio na nguo nzuri Instagram wilaya ya Kisarawe. Lakini Shogare ameandika mwenzio Jojo kawa mkuu wa wilaya, wewe endelea kubadili tu, afu neno kali kutwa kusapotiana ujinga na watu ambao hawajitambui. Lakini Ana Ibra ameandika mwenzio kashakuwa mkuu wa wilaya huko, sasa endelea sasa na sifa zako za Insta. Mansur ameandika Wema Sepetu wenzio wanapewa ukuu wa wilaya huko. Lakini Nandapo Kisali ameandika wenzako wanateuliwa kuwa waziri wa wilaya, waziri, lakini pia wenzako wanapewa nyadhifa, wewe uko busy unatolewa kwenda kwenye birthday party ya mtoto wa mtu. Da, madam, huo utumbo ulienda kuletwa wapi jamani? Hivyo ndo ambavyo ameandika mmoja ya watu wa comment kupitia kurasa za Instagram ambazo zinaonekana zikimwendea moja kwa moja mwanadada Wema Sepetu Tanzania Sweetheart. Kwa haraka haraka, hebu tuambie, unafikiri kama Wema Sepetu angeteuliwa kuwa mkuu wa wilaya, angeteuliwa kuwa mkuu wa wilaya wa wilaya gani? Hebu tupe comments zako hapo kwenye kile ambacho unakiona.
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.